Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News. Mimi ni Adamu Hussein na moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev ambaye pia kwa wakati huu ni naibu katibu mkuu wa Baraza la Usalama la nchi hiyo ya Urusi amezionya nchi za Ulaya kwamba mfumo wao wa utawala utaanguka katika siku za hivi karibuni. Amesema utawala wao wa ulimwengu unaongozwa na Magharibi ambao upo chini ya Marekani utaanguka katika siku za hivi karibuni, na ni kutokana na namna wanavyochukiwa na mataifa mengi ya ulimwengu. Agizo hilo linajulikana kama sheria iliyowekwa na Marekani na washirika wake katika ulimwengu ni muundo usio imara ambao unakaribia kusambaratika. Rais huyo wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev alisema katika mahojiano maalum na shirika la habari la Urusi RT. Hata hivyo, ameelezea juu ya namna ambavyo Marekani na washirika wake wanavyoibua migogoro kama vile mzozo kati ya Urusi na Ukraine katika maeneo mbalimbali na jinsi Marekani inavyojaribu kuitawala dunia kibabe. Medvedev ambaye kwa sasa anahudumu kama naibu katibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi aliambia shirika la habari la utangazaji la RT. Kwa hivyo kadri wanavyounda migogoro, angalia Ukraine, angalia Mashariki ya Kati na kwingineko, ndivyo wanavyofikiria. Hali ni bora zaidi kwa Marekani, inapata pesa kutokana na silaha, vifaa na kwa kutenga pesa kwa tasnia yake ya ulinzi. Anasema hili linawafanya mataifa mengi kugundua hila za Wamarekani na washirika wao. Wamarekani wanapata kile wanachotaka kwa bei ya damu zaidi na majeruhi. Hii ndio sababu Wamarekani wanashiriki katika kulisha vita, lakini mfumo huo unakaribia mwisho, rais huyo wa zamani alionya. Mamlaka huko Washington wanahisi ulimwengu unaanguka kutoka chini ya miguu yao na wanapinga kwa kila njia iwezekanavyo. Hii ndio sababu ya Wamarekani wanaona BRICS na mifumo mingine ya wafanyakazi kwa sasa vinaundwa kote ulimwenguni, ambapo Marekani haina sauti kama zamani na ni kama vile wanaiona ni nchi ya uhasama, Medvedev alielezea. Washington na washirika wake wanashutumu wanachama wa vikundi hivyo kwa kukiuka utaratibu unaozingatia sheria, lakini wakati huo huo hawawezi kuelezea agizo hili ni nini hasa, alisema Bwana Medvedev. Anasema Marekani wakati huu itadondoka kwa kiasi kikubwa na utawala unaoendelea kukua ni utawala katika BRICS. Aminini, BRICS itakuwa ikitawala katika ulimwengu. BRICS ni ya amani. BRICS inataka kuhakikisha amani kila kona ya dunia. Nimechukua kwa uangalifu maandishi ya kisheria na kuyasoma. Hayaeleweki kabisa. Haijabainika agizo hilo ni nini na ni nani aliyeidhinisha. Kwa kweli ni wazo tu la Marekani na washirika wake, huku wengi wao wakiwa NATO, na hakuna jinsi bora ya kufanya biashara duniani wakati huu wanaonekana kuwa wameishiwa, rais huyo wa zamani wa Urusi alisisitiza. Kulingana na Medvedev, utaratibu wa msingi wa sheria na kile kinachofanywa na nchi za magharibi zikishirikiana na Marekani ni sawa na kutweza utu wa watu katika ulimwengu na ni uhalifu mkubwa unaofanywa katika ulimwengu. Ulimwengu wa sasa unaoshirikisha wingi wa watu, Marekani inajaribu kuhifadhi, siku zote unakabiliwa na vita na kwamba bahati mbaya husababisha migogoro, lakini huu wa sasa wa BRICS ni mfumo ambao utawahusisha kila mtu na kwa namna anachokifanya na kwa amani zaidi, alisema. Wakati huo huo, mfumo unaoendeshwa na Urusi na wanachama wengine wa BRICS wanafanya kazi ya kujenga unamaanisha kufanya uhusiano kati ya nguzo tofauti na kuunda ulimwengu katika usawa ambao daima ni utulivu, alielezea Bwana Medvedev. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ya Bwana Dmitry Medvedev, rais wa zamani wa Urusi, ambaye baada yake ndiyo alikuja rais wa sasa Bwana Vladimir Putin, lakini anahudumu kama naibu katibu mkuu wa Baraza la Usalama la nchi hiyo ya Urusi. Anasema wakati wa kuanguka kwa Marekani na washirika wake umewadia. Sasa Marekani inadondoka na inaachia utawala wa ulimwengu. Nawe una nafasi ya kulike, comment ama kusubscribe channel yetu hii. Utaweza kufuata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.